Sasa kazi kubwa ya Shirika la Viwango nchini ni kuweka, kurekebisha pamoja na kusimamia viwango vya bidhaa mbalimbali zinazotoka nje ya nchi na zile ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Lakini vile vile kazi nyingine ya Shirika la Viwango ni kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa wenye viwanda juu ya namna ya kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na viwango kwa ujumla, waweze kufahamu nini maana ya viwango na bidhaa zinatakiwa ziwe na viwango kwa namna gani. Lakini vile vile tunatoa leseni ya matumizi ya nembo ya ubora kwa vile viwanda vya ndani, lakini vile vile hata kwa viwanda vya nje. Lakini vile vile tunasimamia ubora wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa mwaka jana sheria ya fedha ilifanya mabadiliko ya sheria ya viwango na kuiongezea majukumu katika masuala mazima ya udhibiti wa ubora na usalama wa vyakula na vipodozi. Kwa hiyo Shirika la Viwango kuanzia mwezi Julai mwaka jana tumekuwa sasa tukidhibiti ubora na usalama wa vipodozi. Sasa mada ya leo ni kutaka kutoa utaratibu wa namna ya kusajili bidhaa za vipodozi pamoja na vyakula. Sasa katika majukumu haya ambayo tulipewa na sheria ya fedha, tulipewa jukumu la kutoa ithibati ya ubora kwa bidhaa pamoja na usajili. Tunasajili bidhaa za chakula na vipodozi ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa zile ambazo zinazalishwa hapa ndani ya nchi, kwa maana chakula na vipodozi, wanatakiwa wapate ithibati ya ubora wa hizo bidhaa. Sasa utaratibu wa usajili wa bidhaa hizi ambazo zinatoka nje ya nchi kwa maana ya vyakula na vipodozi, kwanza kabisa mwingizaji wa hizi bidhaa anapaswa kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki wa Shirika la Viwango. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo mwingizaji wa hizi bidhaa anatakiwa kuifanya. Kwa hiyo ataingia katika tovuti ya Shirika la Viwango kwa maana ya www.tbs.go.tz. Pale ataona maandishi mekundu yanapita ya online application system. Akiingia pale sasa atajisajili yeye kama kampuni ambayo inataka kuingiza bidhaa hapa nchini. Baada ya kujisajili sasa katika mfumo wetu wa kielektroniki, hatua ya pili ni sasa kuomba usajili wa ile bidhaa aidha ya chakula ama ya kipodozi kupitia katika huu mfumo wetu wa kielektroniki. Kwa hiyo atapaswa kutoa taarifa ya ile bidhaa ambayo anataka kuingiza hapa nchini na kuweka zile nyaraka zote ambazo zinahitajika kwa mujibu wa utaratibu. Akimaliza hiyo anatuma ile application katika mtandao wetu wa kielektroniki, na sisi kutaona kuna mteja tayari anataka kuomba usajili wa bidhaa fulani aidha ya chakula ama ya kipodozi. Sasa tutaangalia yale maombi yake, kama amekidhi, tutamtengenezea kumbukumbu namba ya malipo ya serikali. Tutamtumia ile kumbukumbu namba ya malipo ya serikali na anaweza akalipa kupitia mitandao ya simu ama kupitia kwa njia ya benki. Akishafanya yale malipo tu, sisi huku tutaona kwamba kampuni fulani imeshalipa malipo kwa ajili ya usajili wa bidhaa fulani. Kwa hiyo tutamtaka sasa awasilishe ile sampuli hapa Shirika la Viwango kwa ajili ya kufanya tathmini ya ile bidhaa kama inakidhi matakwa ya ubora iweze kupata kusajiliwa. Kwa hiyo sisi tutaifanyia tathmini ile bidhaa. Hatua ya tatu ni tathmini. Tunaangalia vifungashio vile vilivyotumika kama vinakidhi, tunaangalia maelezo kwenye lebo kama yanakidhi, tunaangalia malighafi ambazo zimetumika kutengeneza ile bidhaa kama zinakidhi na zinaruhusiwa kutumika katika bidhaa husika. Sampuli inachukuliwa inapelekwa maabara kuangalia ubora wa ile bidhaa kwa mujibu wa viwango vya Tanzania. Itakapokidhi sasa, hatua ya nne ni usajili wa ile bidhaa. Bidhaa ile itapata usajili na cheti cha usajili wa ile bidhaa kitatoka kupitia katika mfumo wetu huo huo wa kielektroniki, kwa maana ya kwamba mteja sasa ataiona ile certificate yake kwamba bidhaa yangu imeshasajiliwa na Shirika la Viwango. Sasa ataiprint ile bidhaa ile certificate na kuitundika ama kuhifadhi katika ofisi yake kama uthibitisho wa bidhaa yake kukidhi matakwa ya ubora kwa mujibu wa viwango vya hapa nchini. Sasa kama nilivyosema hapo awali, usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi ulikuwa unafanywa na iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa. Sasa ziko bidhaa za chakula pamoja na vipodozi ambazo zilisajiliwa wakati wa iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa. Usajili wa bidhaa zile bado unatambuliwa na Shirika la Viwango hapa nchini.
Na wale wote ambao walipata vibali vya iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa waendelee kutumia vile vibali mpaka pale muda wake wa usajili utakapokwisha. Kwa upande wa chakula, Mamlaka ya Chakula na Dawa iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa ilikuwa inatoa usajili wa miaka 5 kwa upande wa chakula, lakini kwa vipodozi ilikuwa ni miaka 3. Sasa Mamlaka ya Chakula na Dawa ilivunjwa majukumu yake yalichukuliwa mwaka jana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama kuna vibali ambavyo vilitolewa vinatambulika bado, lakini pindi vibali vile vitakapokwisha muda wake wa matumizi, wale wote ambao walina vibali vilivyotolewa na Mamlaka ya Chakula na Dawa watatakiwa sasa kusajili ama kuhuisha usajili wa bidhaa kupitia mtandao wa kielektroniki ambao shirika sasa hivi unao. Wataingia kule na wenyewe watajisajili kama kawaida, watajisajili, watatuma taarifa za bidhaa ambazo zilisajiliwa Mamlaka ya Chakula na Dawa na kuambatanisha vile vyeti vya usajili vilivyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa, zile supporting documents zote wanatakiwa ziambatanishe wakati wa kuhuisha usajili wa bidhaa yao ili kufupisha muda wa usajili wa zile bidhaa.